Anafuatilia kuhusu Ruby, ananiuliza kuhusu maendeleo ya Ruby, na imekuwa ni currently juzi, mara mwisho jana, anauliza kuhusu Ruby. Ruby yuko wapi, maendeleo yake vipi? But baby, nakutoa hofu. Weka kwa kupoa. Nipo ndani ya uwezo wangu, nitalishughulikia hilo. Babe, si unakumbuka nilikupromise? Katika kitu cha mapenzi wanakuambia never broke a promise. Kwa nitalisimamia vizuri sana mpenzi wangu.
Mbona unaninyanyasa kwa sababu unajua sijasoma?
Baby, nitalisimamia hili, yani ahadi isivunjwe mpenzi wangu.
Sijasoma.
Nitalisimamia na itakaa sawa. Nilipenda tu kwa taarifa, kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya, ila nahitaji hapa uchole tattoo.
Basi. Umekula. Subiri nimtume bodaboda wangu.
Na sio vizuri mtu unamuuliza umekula wakati nimekwambia leo ni kwangu.
Baby, namtuma bodaboda kwanza kuleta chakula, alafu tutaendelea.
Ndiunga yunga mwibalabala na mwene na mwene, mbona umeniacha na mwene. Ebu nyau.
Ai ai. Dada, we nimeshakugundua. Ndio maana umenituma kule, umeniambia nenda peke yako, kumbe ulishajua kule kuna mabomu ya kuumiza. We dada, mimi unipendi last born, unipendi wewe, unataka kuniua.
Hebu tulia kwanza nisikilize. We nyau wewe, masiala yako hayo. Nyau, masiala yako wewe, utakuja kufa wewe. Utakuja kupotea. Wale wenzao wanakupiga na vitu vizito na kuona hapa mama mfanya hivi, mama mfanya hivi. Wewe nyau.
Sasa wakati mwingine lazima uonyeshe madoido kwa maadui ili na wao watetelee kidogo, kama vile vingine mfane vile ndio. Lakini wamenilenga, wameniumiza kwenye makolo kwinyo huko.
Na nishakwambia sio mara moja wala mara mbili. Heshimu Kilinge na mizimu yake. We nyau wewe.
Alafu wewe unapenda kunituma peke yangu tu. Kwani Ndundami uko wapi? Kwani tusiende na Ndundami twende tukalimbane kule?
Yule ana kazi nyingi za kufanya. Ana dawa kibao kibao za kutafuta. Hii kazi ni ya kwako, sio Ndundami. Fanya tumtibie huyo. Shika.
Unakubali tu mimi naenda kule nateseka. Wamenirushia bomu chini ukweli. Sasa mimi nitakuwa nafanya kazi zetu zile.
Utajua mwenyewe. Kaa hivyo.
Ama kweli kaka umetoka kunyoa. Na hizo ina ulivyoweka, jinsi ulivyonyoa kama marehemu mzee Ndio marehemu babu.
Mzee Hamisi.
Yaani sura ni ile ile, copyright.
Lazima nifanane naye. Nimetoka kwenye uzao wake. Pia najiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo nimeandaa kazi zangu mbili tatu kwa ajili ya ili jambo muhimu linalokuja mbele yetu. Kwa hiyo lazima mambo yawe sawia kabisa.
Habari za sasa hivi?
Salama, ujambo?
Jambo, shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Kaka zangu, mimi huko nilipotoka mguu wangu ni wa heri.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nimekutana na Chumvinyingi. Chumvinyingi amerudi, amenielezea mambo yote aliyokutana nayo. Na mimi pia nikamhadithia maswaibu yangu. Lakini kikubwa alichoniambia ni kwamba yeye sasa hivi amekuwa mganga. Ingawa yeye huwa ni mtu wa matani matani, lakini katika hili sidhani kama analeta utani. Kwa sababu pia amenipa na vidawadawa kwa ajili ya kuweza kujikinga na vitu vingine. Halafu amesema kuwa baadaye atakuja hapa nyumbani.
Sawa, jambo la heri. Lakini usije ukadharau hizo dawa ulizopewa, hakikisha unatumia. Sawa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Basi mimi niko ndani.
Sawa. Dada yako si unamjua? Hakikisha unamwambia asonge ugali. Mimi nipo nyuma kwa. Utaniletea mkeka.
Sawa, hamna shida.
Kitu vipi mdogo wangu?
Hamna kitu brother, hamna kitu. Ah, mjomba, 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 mjomba.
Mjomba kafanyaje?
Unasikia Buleti? Wewe waambie tu.
Mjomba kafa kaka. Mjomba kafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mjomba. Mjomba. Hii ndio ingekukuta wewe. Ungeoa au ungeenda kuzika?
Mjomba wangu, nikupe pole. Tena pole kubwa. Hapa mimi naona kama ni bwawa tunavua samaki limeingia ruba. Hebu ngoja na mimi nikatoe taarifa ndani, halafu turudi tuone tunafanya nini. Lakini nikupe pole kijana wangu. Uwe na nguvu. Mungu akutie nguvu.
Niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda nanyamaza, wapi walimwengu nilipo wa kwanza? Basi niambieni, oh niambieni. Ah, bora kifungo cha shati kuliko kifungo hiki.
Nare na jangwembe oboteko mwana bera, oboteko mwana bera.
Nyau. Ah, weka hicho kibuyu hapo kwenye kitovu chake. Kishikilie vizuri. Nyau, shika vizuri. Hakikisha kianguke.
Huyu dada, mbona umekaa muda mrefu sana huko?
Ah, kisa kidogo.
Wewe kisa gani? Bila mimi mwenyewe ungetoboa we. Pacha. Ah, limeamka na afya zake.
Bwana kiongozi, kwanza nashukuru kukupata wewe na yale maneno yako ulioniambia yameniingia, sio kama nimelewa ndo nilikuwa sielewi. Bwana, ukweli ukweli tu, hata kama umelewa nini, hata unywe pombe aina gani, ukiambiwa ukweli basi ni ukweli, kama utakufika na utakuuma. Kama hajakuuma iko ni uongo, sio ukweli huo. Sawa bwana. Kwa hiyo sina maneno mengi hapa, kukutana na wewe tuongee, unisaidie.
Nishajua nataka kusema nini. Una matatizo, umerogwa na chendu, unaishi na hofu, ndio maana umekuwa mlevi mbwa. Lakini angalia usije ukatoa boko. Usinywe pombe kupitiliza. Hata waliotengeneza hiyo pombe wamezungumza maneno hayo. Lakini pia hata jicho lako hilo unaona, ila wewe kuna mtu ulimcheka tangu ulipokuwa unasoma darasa la 6. Baada ya kumcheka alitoa ushuzi wa mfyoto kwa kufikia kwenye jicho la upande wa kushoto, ndio maana hauoni.
Hongera. Nipe na mimi hongera.
Hongera pacha, nitakupa maua yako au njoo inbox uchukue baraka zangu.
Inaonekana Mungu ameandika sisi tuendelee kukusaidia wewe, kwa sababu toka mwanzo wa matatizo yako mpaka sasa hivi ni sisi tu ndio tumekuwa tunakusaidia. Hivyo basi unatakiwa kukaa na sisi hapa na usiondoke mpaka pale utakapokuwa sawa, kwa sababu dada yako sasa hivi ameshabadilikwa na roho kabisa.
Nishukuru mimi pacha. Nimekukuluka huko nakuambia. Yaani bila mimi wewe usingetoboa. Nimesababisha kukuokoa wewe, nimeumizwa kwenye makolo kwinyo.
Sawa, mimi niseme nashukuru nyie wote kwa pamoja. Nashukuru sana mganga, nashukuru sana pacha kwa sababu mmejitoa tangu mwanzo mpaka leo hii kuweza kunisaidia katika matatizo yangu. Niseme tawile zindeke mganga, tawile kanuni kahahe pacha.
Hichi kihindi.
Nyau, mchukue aende akaoge ile dawa.
Haya, pacha, twende nikakuchambishe dawa.
Lakini mimi nina uwezo wa kukufanya ukaona, ila lazima ujambiwe tena katika jicho hilo hilo.
Tawile, tawile mganga, tuko pamoja. Nisaidie, yani mwili sasa hivi wa kwako. Wewe nisaidie, fanya unachokitaka.
Kwa sasa hivi sijafungua kilinge bado, lakini naelekea kwenda kufungua kilinge. Chukua namba zangu haraka sana. Alafu baada ya kuchukua namba zangu nitakuelekeza kilinge kiko maeneo gani. Nije kuegua. Usinifundishe tiba. Nitakutibu kutokana na maradhi ya kurogwa katika mwili wako. Uko tayari?
Haina maneno.
Kwanza natumia laini ya
Mbona nichanganya, sijakuelewa baba.
Jiongeze kiakili, nasema natumia laini ya
Naijua hiyo.
Ushaijua eh?
Nimeipata eh.
Sasa unaanza ya 12 24 26 mwisho 03.
Basi mimi nitakubip.
Usibip namba hizo. Nadhani umenielewa.
Kweli nimeamini kama kweli mjomba kafa. Hili limeshatokea mdogo wangu. Wewe unadhani tunafanya nini sasa?
Hapo hamna cha kufanya brother. Kinachohitajika ni sisi kumpumzisha mjomba tu sehemu salama. Lakini pia na imani kipo ulichojifunza.
Ni kweli mdogo wangu. Muda mwingine kisicho riziki wala hakiliki. Inawezekana Shami haikuwa riziki yangu. Hem, tufanye mpango wa kumstiri mjomba.
Hayo ndo maneno kaka.
Kwanza kabisa naombeni niwape pole. Poleni sana. Lakini pia tunapaswa kutambua kwamba kifo ni sehemu ya ibada. Na kwa kuwa hilo jambo limeshatokea, basi ni vizuri tukaenda kumwandalia makazi yake. Amen.
Najua sana kilichokuleta. Unahitaji kupambana na maadui zako, na umekuja kwangu mimi shetani mkuu nikupe nguvu. Mimi ndio mkubwa wa mashetani na ndio mkubwa wa wachawi, na tamaa yako ni kuja kunishinda hata mimi.
Ninachokihitaji ni kuwashinda wale ambao walikuwa chini yako, lakini si wewe.
Sasa kupa nguvu.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Ukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana. Sawa nimekosa, maana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu tazani makosa hawana. Wananiweka kifungo, wananiweka kifungo, wanadamu kifungo, wananiingiza kifungo, kifungo,